Na mtazamaji, bwana Mwakinyo ameendelea kupata neema na temi hapa tena amepata shavu jingine ambapo tukasema si vibaya kuweza kushare na wewe. Hivi karibuni unakumbuka kuna video fupi ilikuwa inasambaa sana akiwa anapiga gym kwenye kama tairi hivi, wengine wakidai mazingira ya gym yake si nzuri na nini. Sasa neema imemtembelea bwana, tunazungumza hapa tukiwa na watu ambao tayari wamemfanyia kitu ambacho huenda kikafuta historia ya nyuma tena na kuendelea kubadilisha maisha yake. Temi hapa yuko Tanga Beach Resort ambapo amepewa nafasi ya kupewa gym au sehemu ya kuja kufanyia mazoezi, yani kwenye gym kwa ajili ya kufanya mazoezi kwa muda ambao tutaambiwa. Hapa ni Ayo TV na kusogezea matukio mbalimbali kutokea hapa Tanga. Niko na viongozi pamoja na Hassan Mwakinyo mwenyewe bondia ambaye ameweza kutamba sana mbele ya Waingereza. Heshima yako kiongozi.
Nashukuru bana.
Bana, tunaona kuna neema nyingine namtembelea bwana Hassan.
Ndio kabisa.
Ni ya gym. Hebu wafahamishe vizuri wa Tanzania kuhusu hicho ambacho mnakuja mnachomfanyia.
Bwana Hassan ni kwamba kipindi cha mwanzo alikuwa yeye ni memba wa jimu ya Tanga Beach Resort.
Okay.
Kwa maana hiyo nasema alitokea hapa. Na hii tumeona pia ni changamoto kwa vijana wa mkoa wa Tanga kuona kwamba Tanga Beach Resort kumbe inaweza ikalea na ikatoa kitu ambacho kinaeleweka. Kwa hiyo kwa maana hiyo uongozi wa Tanga Beach Resort umeamua kumpa ofa Bwana Mwakinyo kufanya gym free kwa miezi 6.
Okay.
Ya hiyo ikiwa ni changamoto pia kwa vijana wa mkoa wajue kwamba nao pia wanao uwezo wa kufanya hivyo, na wakaja Tanga Beach Resort wakapata ofa kama hiyo wakiwa wanauinua mkoa wa Tanga.
Sawa, kwa nini huyu na si wengine?
Ya huyu ni kwa sababu ya kwamba tokea mwanzo yeye alionyesha mafanikio mazuri anaweza akayapata hapa, kwa sababu alianza kufanya gym akawa anakuja kwa wiki mara 2, kwa wiki mara 3, mwisho wa siku akachukua membership akaondoka. Ndio hivi sasa amerudi akiwa na matunda.
Okay.
Ndio.
Sawa, lakini muonekano wa gym ambao alikuwa akifanyia ilionekana ni hafifu. Hilo pia limewagusa kuona kwamba ngoja basi tumfanyie kitu kizuri kwa sababu ana deserve.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Tumeliona hilo na tukaona kwamba ni changamoto moja hapo, na sisi tuanze kwa hilo la kutoa ofa kwake ili azidi kujiendeleza zaidi.
Mtanzania anakutazama kwa majina yako na nafasi yako hapa Tanga Beach Resort, wewe ni nani?
Mimi naitwa Martin Eustace Gwaza. Mimi ni meneja rasilimali watu au meneja mwajiri.
HR.
HR ya HR.
Kwa lugha nyingine. Bwana Hassan, umejisikiaje bwana kupata hili shavu?
Mimi najisikia vizuri sana kwa sababu nilikuwa nikifanya mazoezi kipindi cha nyuma kwa muda kama miezi 7 isiyopungua 8, lakini katika nyakati tofauti tofauti, wiki siku 3 4, yani ni gym nilikuwa nafanya mazoezi, lakini haina punching bag, labda niseme hivyo. Kwa hiyo na Tanga ma punching bag yaliyopo sehemu chache, walionayo wanachuki nayo. Kwa hiyo hiyo ndio kanifanya mimi niwe napiga mapira tu.
Okay. Sawa, na kwa hapa hajatuambia ni muda gani wewe unafahamu, ametuambia ni miezi 6. Utakuwa unakuja ile asubuhi na jioni au utakuwa unafanyaje hapa?
Mimi naona ni miezi 6 kwa kuwa wamesema na ndio iliyopo hapo, lakini sidhani kama miezi 6 inaweza ikaisha wakanifukuza nisifanye tena mazoezi hapa.
Okay. Sawa, utakuja na mtaalamu wako au kuna mtaalamu yuko hapo umepewa?
Yupo Master Gym. Yupo Master Gym wanaongoza vizuri, lakini uzuri ni nikija mimi huwa nakuja na ratiba zangu ambazo tayari nimepanga leo nitafanya mazoezi aina fulani aina fulani.
Okay. Sawa. Sasa time hapa kuna watu wa Tanga, vijana kama wewe wanakutazama, wanaamini wakiwa kama wewe watakuja kuwa mabingwa. Ulikuwa una uwezo wa kuweza kuwasaidia aidha kuja kufanya gym hapa au kwa namna yoyote kutoa ushauri kwa push na wao?
Hakuna chakula kinacholiwa kikamfanya mtu awe bingwa kama sio mazoezi. Na pia mazoezi ya gym peke yake hayasaidii kitu. Mazoezi yanatakiwa yawe ya zaidi ya aina moja, ikiwemo gym ndio itakuwa fit zaidi. Kwa hiyo mazoezi yafanyike kweli na gym watu waingie kama hivi, watafanikiwa.
La kushare na Watanzania?
Tupendane tu, tupendane tu.
Na uongozi wa Tanga Beach unauambiaje?
Waendelee kunisupport mimi katika upande wa gym na sehemu nyingine ambazo watakuwa na nafasi nazo, ili Mwakinyo wengine nao wapate hamu ya kuwa kama mimi.
Sawa. Tunaye mtu mwingine ambaye pia yeye atatueleza kuhusiana na hii gym ambayo Bwana Mwakinyo amepata nafasi. Kiongozi, heshima yako.
Asante sana. Mi langu tu ni kumpatia hongera kubwa sana Mwakinyo. Amekuwa mfano mkubwa na ningetaka sana vijana wale wako kule mtaani na wengi ambao wangependa kuja Tanga Beach Resort and Spa kutumia facility yetu ya gym. Ipo na bei ziko tu reasonable, mbona zipo kabisa vizuri, na gym yetu iko na facilities zote ambazo mtu angetaka kutumia kufanya mazoezi. Ziko hizo bench press, ziko hizo treadmill, Kila aina, mtu anataka kubeba, kuinua, anataka mbio, anataka kupunguza kidogo. Mambo yote yako ndani ya Tanga Beach Resort and Spa.
Okay, Mr. Sifa, si ndio?
Ndio.
Sawa, na tutegemee kuona mabadiliko makubwa kuja kufanya vizuri kwa Bwana Hassan kupitia gym yenu.
Naamini pia vijana wengi watapenda sana kuwa wanaweza kutrain alongside mshindi huyu bondia, na naamini pia wengi sana kupitia ule mfano wataweza kuiga mwenendo wake na watajaribu sana kufikia viwango kama vile amefika.
Huenda hii ikawa tafsiri ya kupambana kuanzia chini kwenda juu, alafu then mafanikio mengine yakaja. Hassan anaweza akatufundisha kitu kingine. Ukiangalia zile video ambazo zimepita akionekana na hustle kwenye gym zile, leo akaja kuwa mkubwa. Sasa hivi amepata gym nzuri. Imagine atakuja kuwa nani? Bana, endelea kutufuatilia, sisi tutakuletea habari zote ambazo zinahusu vitu vyote ikiwemo burudani, michezo, pamoja na masuala mengine ya siasa, hata zile story ambazo zinawagusa watu maskini pamoja na matajiri. Hii hapa ni Ayo TV, tulikuwepo na tumesikia kuhusiana na Bwana Hassan ambaye amepata shavu timu hapa. Asante sana Edwin TZD ambaye unashughulikia swala la sisi kuweza kuonekana. Unaweza kutazama mengineo mengi kupitia Facebook na Instagram, tunatumia jina la Millard Ayo. Mimi nazungumza naitwa Vido KKX na Covidox. Asante.